Lengo hapa ni kupeana elimu ili watu wajue taarifa sahihi na wawe na elimu sahihi kuhusu uwekezaji na namna sahihi ya kuweza kutengeneza kipato bila ya wao kushiriki moja kwa moja kwenye kutengeneza kipato hicho. Ukisoma kitabu cha Cash Flow Quadrant cha Mr. Robert Kiyosaki, amegawa cash flow quadrant katika sehemu nne, anaziita four cash flow quadrants. Cash flow ya kwanza ameita E, cash flow ya pili ameita S, cash flow quadrant ya tatu ameita B na ya nne ameita I. Hii E stands for employment, kwa maana hapa tunaongelea wale watu ambao wameajiriwa. Kwa hiyo kipato chao kinatokana moja kwa moja na ujira wanaopata kutoka kwenye ajira zao. Hii ya pili ambayo wengi huwa wanafikiri kwamba wameomoka au tuseme wametoboa kwa kuweza kuhamia kwenye S, lakini S stands for self employment. Huyu ni mtu ambaye amejiajiri. Ni bado tunarudi pale pale, ni mtu ambaye ana trade muda wake na profession yake kwa ajili ya pesa. That means endapo hata kuwepo kwenye biashara hii, endapo hata apia kwenye sehemu yake ya biashara, that means hakutakuwa na pesa itakayoingia. Quadrant ya tatu ni B. Hapa tunaongelea watu ambao nao wako na business kubwa. These are the people ambao wameshaajiri managers, wameshaajiri directors, wameshaajiri watu mbalimbali. That means hata kama asipokuwepo several days kwenye biashara yake, bado biashara inaenda kwa sababu kuna watu ambao tayari ameshawaajiri kwenye biashara hiyo. Lakini bado mwisho wa siku unahitaji kusimamia, kwa sababu hii ni biashara. Ukiiacha moja kwa moja kwenye mikono ya directors au managers ambao umewaajiri, kuna vitu vitaharibika. So you have to be there kuweza kufanya hii biashara ikaweza kufanya vizuri. Tunapokuja kwenye I, hii ni investment. Manake hapa cash flow yako inatokana na asset zako ulizowekeza. Hiyo manake nini? Manake ni kwamba unaweza ukawa unaingiza pesa hata ukiwa umelala nyumbani, kwa sababu kuna assets ambazo umeziweka ambazo zenyewe zina generate pesa. Sawa? Na hapa ndo pale tunasema kwamba you make your money work for you. Ubaya ni kwamba watu wengi hawajui ya kwamba most of these people ambao wanafanya biashara, ambao aidha wako kwenye E, wako kwenye S, wako kwenye B, mwisho wa siku goal ni kuweza kufikia kwenye I, na this is where the financial independence is made, kwa sababu huwezi kusema you are financially independently wakati you will have to go to work to get money, ila your assets are generating cash flow for you. Kwa hiyo mtu anayekwambia kwamba hiyo pesa si bora niende nikaingiza kwenye biashara, mwisho wa siku baada ya hiyo biashara ultimately tuna watu wote hawa wanaenda kuinvest kwenye I. They are investing in other people's business ili waweze kugenerate cash flow even when